Duniani hapa mapito ni mengi sana na hayataisha, lakini lazima ukubali kupambana nayo. Hakuna vita isiyo na kikomo, kila vita na kikomo, na kikomo cha mwisho kabisa kabla ikienda kudumu kipo kimoja, siku ukifa hiyo vita imeishia hapo. So bado tayari kuna kikomo chake. Najua hujanielewa, narudia. Hakuna vita isiyo na kikomo. Hata kama duniani hapo kashindwa kufika kikomo kwenye hiyo vita, siku ukifa umefika wapi? Kikomo tayari. Lakini unapaswa kuishi kwa matumaini makubwa. Ishi kwa matumaini makubwa. Kuna mtu amepambana, amewekeza, ghafla hasara hii hapa, anakata tamaa ya maisha. Hapana, nyanyuka, tunasonga mbele. Ukiwa duniani hapa mapambano ni lazima, sio hiari. Narudia, ukiwa duniani hapa mapambano ni lazima na hayakuzuii kusonga mbele. Unafanya kazi, hauoni baraka, hauoni matokeo yoyote, usiogope, endelea kufanya kazi. Mungu ana namna yake ya kuriwadi watu, lakini boresha mahusiano yako na Mungu. Mungu akiona mahusiano yako yamekaa vizuri, ana uwezo wa kusaidia ukavuka salama. Na kwa kusema hayo, naomba nikwambie, wamjuao Mungu wao wana tabia ya kuwa hodari, na wakisha kuwa hodari wanatenda makuu. Lakini amini mimi nimetembea kwenye corridors of wonders, nimetembea kwenye chemba za utukufu wa Mungu. Najua kuingia sehemu ukapokelewa kidhaifu na ukaliwa kwa heshima, kwa sababu matendo makuu ya Mungu. Mungu akiamua kuheshimisha, anakupeleka sehemu ukaibike kwanza. Hakuna heshima ya Mungu bila aibu. Aibu utakulia kabla ya heshima. So aibu ikija, iembrace, ikumbatie, usilaumu. Aibu ikija fanyeje? Kumbatie, ni aibu yako, ni kipindi unapita. Usione kama umesahaulika. No. Vijana wengi wana shauku ya kutembea na Mungu. Mungu anawaita, Mungu anataka kuwatumia, lakini wakipimwa kwenye vipimo vya uaminifu hawatoshei. Sigara, pombe, uzinzi, uasherati wako humo. So Mungu huko ana agenda na taifa, ana agenda na vijana, lakini anaangalia vijana wangu hawa hapa. Kwenye swala pombe okay, hampo. Kwenye uzinzi mmejaa huko. Kwenye uasherati hampo. Lakini kwenye shisha huko, starehe ya ovyo mmejaa huko. So nguvu ya Mungu inabaki inaelea namna hii. Laiti kama ningekuwa sijui nguvu ya Mungu, nisingehubiri kwa ujasiri. Mimi Mungu aliniokota nikiwa natokea kwenye familia ambayo kwa mwezi mzima napata shilingi 30 pesa ya matumizi ya mwezi mzima, niko chuo. Lakini niliishi kifalme kwenye ile shule miezi ya mwishoni baada ya kuanza kudemonstrate power. So nguvu ya Mungu haikai kwa jinsia. Nguvu ya Mungu inakaa kwa mtu mwenye ufahamu kuhusu Mungu. Na nguvu ya Mungu haipo kwenye kuisikia huku ndani, nikitembea nasikia uzito. Nguvu ya Mungu inatembea kwenye nini? Pepo ile hapa, katika jina la Yesu ondoka. Hivi unajua kuna watu ambao wanaishi maisha ya kifungo, hawaolewi eti kwa sababu moja tu. Ameaminishwa na nabii fulani, wewe una jini mahaba, wewe kama ni mwanaume una jini sijui Maimuna. Mwanaume mzima anakuambia mtumishi, kila nikitongoza nakataliwa, nimeambiwa na jini Maimuna. Huna. Huku kifungo kipo huku. Ukipata nafasi omba hivi: Baba, nionyeshe mpango wako kwenye hili taifa, nichomeke niwe sehemu ya huo mradi. Haya maombi yako tuomba hivyo uone kama hautakutana na kitu kizito Mungu atakachokupa. Nionyeshe mradi wako, nionyeshe mpango wako kwenye hili taifa. Una mpango gani kwenye kizazi hiki? Kama unataka kutembea kwenye eneo la uponyaji, niko hapa, nihusishe kwenye huo mradi, nipe hiyo neema. Unasema Mungu, unashangaa Mungu anakusikizisha sauti za uponyaji tu, ushtuki. Kuna wakati unatamani kuwa mtu ambaye unaombea watu wanapona, Mungu anakusikizisha habari za uponyaji tu, unazikwepa. Kumbe ni sauti ya Mungu inakuambia jijenge huku. Sawa? Baba, nionyeshe mpango wako kwenye hili taifa, alafu nifanye niwe sehemu ya huo mradi. Maana kama Mungu anataka kujitambulisha Tanzania kama Mungu mponyaji, nitumie. Kama unataka kunitumia kwenye taifa kama msuluhishi, nitumie. Hatuwezi kumhubiri Mungu maneno bila matendo. Tatizo. Tatizo. Yaani unamhubiri Mungu lakini mwanao akiumwa unapiga simu kwa mama mchungaji au baba mchungaji au baba prophet. Lakini na wewe wakati huo una Mungu ndani yako na unaweza kumuita akatenda. Tatizo. Ifike point mtu wa jirani akiumwa humwambii kanisani kwetu, unamwambia mleteni nyumbani. Akiletwa unasema tu, Baba, katika jina la Yesu uzima uingie ndani yake. Baada ya hapo shuhuda huu hapo, uzima umeingia.